Nothing is impossible with God. Luka mlango wa kwanza na mstari wa 37, kwa kuwa kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana. Yesu anazungumza na mitume wake na akawaambia, kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Sisi tukiwa wanadamu tunapatwa na mambo mengi, mambo ambayo yanatuzuia. Wakati mwingine unapata una vizuizi na mambo ambayo yanakuambia hili jambo haliwezekani. So as human beings we have limitations. We are limited in one way or another. But when God is involved in your cases, wakati Mungu anahusika katika mambo ambayo yanakuhusu, hakuna neno lisilowezekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ujiambie, hata kama mambo si mazuri, hata kama mambo hayaendi vile ninatarajia, kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Unaweza ukawa umepitia hali ngumu, unaweza ukawa umeteswa na nguvu za giza. Kuna watu wameonewa na madhabahu mabaya yameinuliwa kinyume chao. Kuna mboma ambao unapata ya kwamba watu kufanikiwa inakuwa mlima mkubwa sana. Kuna mboma unapata watu kuingia katika ndoa ni challenge kubwa sana. Kuna watu wako na magonjwa vile vile, na yale magonjwa yameshinda daktari, lakini kwa Mungu kila ugonjwa unaweza ukapona. Daktari anaweza akasema out of experience medically, ugonjwa wa kansa hauna tiba, lakini ugonjwa huo una tiba ukiwaza kulingana vile Mungu anasema. Kwenye kitabu cha Psalm 103 verses 1 to 3, Biblia inasema, bless the Lord, O my soul, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thine diseases. Yeye akusamehaye makosa yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote. Anakuponya magonjwa ngapi? Ulikuwa umesinzia. Anakuponya magonjwa ngapi? Hadi umesema mangapi? Yeye akuponyaye magonjwa yako yote. Kwa hivyo hakuna ugonjwa usiye na tiba tukija katika Mungu. Sema amen. Kulingana na daktari, kuna magonjwa ambayo tuna manage na kuna mengine ambayo ni terminal. Kuna magonjwa ambayo unapewa dawa uishiishi, na kuna mengine ambao haina wakati ambapo huwezi ukakufa. So ukisikia mtu ako na kansa, ako na kansa stage 4, ule mtu ambao amjui Mungu anaweza akasema nimekwisha. Lakini ule mtu ambaye anamjua Mungu anajua ya kwamba Mungu anaweza akaponya magonjwa yake. Siongee kwa nguvu. Anaweza akaponya magonjwa yake. God can heal any disease. Na mimi maombi ile na kuombea kutoka leo, wewe ambao unakuja kwa hii madhabahu, ninataka hata wewe ujiombee na uombe Mungu sana ya kwamba hakuna siku utakuja katika hii madhabahu na ukose kumuona Mungu. It is so discouraging Wakati ambapo unakuja katika nyumba ya Mungu na inakuwa tu ni kama kawaida. So wakati ambapo unakuja, nataka ukuwe na kiu. Nataka ukuwe na kiu ya kumuona Mungu. Lakini maana mimi najua ya kwamba kwa hii madhabahu utamuona Mungu. Na mimi nakwambia utamuona Mungu. Nakwambia utamuona Mungu hapa. Sema amen. Wakati ambapo unakuja hapa, nataka ukuwe na kiu. Na umwambie Mungu ya kwamba nikienda kwa madhabahu yako, I just want to see you, Lord. I want to see you. Maombi ile naomba ni kwamba hatutakuwa na ibada ya kupitisha muda. Tutakuwa na ibada. We shall have a service of encounters after encounters. Sema amen. Yaani ibada ya kukutana na uwezo wa Mungu. Sababu hakuna haja ya kukua tu huko tu. You just come to church and go. Na hakuna kitu yako inabadilika. Mwaka nenda mwaka rudi. Hai, hapana. Hata mimi nakataa. Hata mimi ninapoendelea kutumikia Mungu, nataka nione akiniinua katika huduma hatua kwa hatua. Sema amen. Yes. Nione umeinuka, hata wewe uinuke. Furaha yangu kama mzazi ni wakati ambapo ulikuja hapa ukiwa na shida, Mungu akaitatua, akakuinua, akakupatia, akakupeleka kiwango kingine. Lakini si wakati ambapo unakuja, pastor, oi, nilikuja hapa nikiumwa na mguu, pastor, mguu ilipona, lakini mimi mgongo pastor, ai. Mimi nataka utoke level ya kuwa wewe ndiye mgonjwa, wewe uhudumie na kuponya wagonjwa. Tuseme amen tena. Ongeza amen tena. Sema mimi Mungu atanitumia kuponya wagonjwa. Sema, oh God, bless me, give me the anointing to heal others. Kutoka leo ubebe uponyaji. Sema amen. Kutoka leo ubebe uponyaji. Sema amen. Mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo, hata kama umekuja hapa ukiwa umeteseka namna gani, kutoka hapa utoke hapa ukiwa umebeba neema ya kuponya wengine. Sema amen. Sema amen. Yaani usemange, nilikuja hapa nikiwa mtu wa kubahatisha kupata kazi, sasa nimeandika watu. Yaani wewe ulikuja hapa ukiwa mtu wa kufanya nini? Kutafuta kibarua. Wewe sasa umekuwa wa kupatia wengine vibarua. Na si vibarua, permanent job. Sema amen. Inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. There is no situation that God cannot change, no matter how ugly or tough it looks like. That sickness will not kill you. That problem that you are going through will not make you to sink. Hautazama, Yesu atakushika mkono, atakuinua, na nyumba yako haitaharibika vile wamepanga kwa jina la Yesu. Praise the Lord. For with God all things are possible. Jeremiah 32 verse 26 and 27. The word of the Lord came to Jeremiah saying, Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything that is too hard for me? Mungu anauliza hiyo swali kwako. Mungu anauliza swali katika maisha yako leo. Ni nini hiyo imekusumbua? Imekupatia kutokuwa na usingizi? Wakati Mungu anasema na usingizi wako utakuwa mtamu, na ulalapo kitandani hautaogopa, na usingizi wako utakuwa mtamu. Ni nini hiyo imekufanya hauwezi ukalala? Ni nini hiyo? What is that? Mungu anasema ya kwamba is there anything too Too hard for me. Mungu ambao amebadilisha hali ya watu. Mimi nakuombea kutoka leo hautasoma Biblia kama kitabu cha historia. Utakapokuwa ukisoma Biblia utakutana na Mungu aliyekutana na hao watu. Biblia inaongea kuhusu Abrahamu. Ako miaka 75 hajapata mtoto. Mke wake pia amezeeka na hawajapata mtoto. Mungu akamtokea akamuuliza, je, kuna jambo ambalo linalishinda mimi? Tazama mkeo mwakani majira kama haya atakuwa na mtoto wa kiume. Na ikawa hivyo. Biblia inasema kwamba na Sara akaupata ujauzito na akapata mtoto wa kiume kama vile Mungu alivyokuwa amesema. Wakati ambapo tunaongea kuhusu Biblia, sio kitabu cha dini. Hapana, ni maneno, ni neno la Mungu ambalo ameliandika ili kupitia hilo tupate imani. Sema amen. Yale ambayo yaliandikwa yatufundishe sisi. Praise the Lord. Sasa wewe ukisoma Biblia usisome kama ni historia. Hapana, soma kana kwamba Mungu anazungumza na wewe. Praise the Lord. Mungu anazungumza na wewe na anakuambia ya kwamba it is possible whatever you are going through. Now, that is in the book of Romans chapter 15 verses 4. For whatsoever things were written aforetime were written for our learning, that we through patience and comfort of the scriptures might have hope. So kile ambacho kimeandikwa katika Biblia, Mungu amekiandika ili kiumbe imani katika moyo wako. Kwamba kuna mtu alitolewa mapepo, ujue zako zitatoka. Kwamba mtu alipona, ujue ugonjwa wako utaenda. Kwamba mtu alikuwa tasa akapata mtoto, ujue unaweza ukapata mtoto. Kwamba Rebeka aliolewa na harusi, ukajua hata kama kwenu hakuna mtu aliyewahi olewa na harusi au kuoa na harusi, hata wewe unaweza ukaoleka na harusi. Tuseme imeni tena. Tuseme imeni tena. So whatever was written was written for me and you, ili iumbe imani katika moyo wako. So usisome Biblia kama kitabu cha historia. Hapana. This is not the book of history. It is a book to create or to build up your faith. Sema amen. So ukisoma story ya mtu alikuwa hawezi ama alikuwa mgonjwa miaka 38, ukajua ya kwamba hiyo ugonjwa yangu ni kidogo kwa sababu nimengojeka miaka 5. Mungu aliyeponya mtu aliyengojeka 38 years na akamponya, hii yangu itaenda. Nikwambianga imani yako inamaanishanga sana. Imani yako inamaanishanga ikuwe hivyo unasema. So ukisoma historia, for example, in the book of John chapter 5, kuna jamaa moja alikuwa kwenye kizima, the pool of Bethesda for 38 years akingojea kupona, na siku moja Yesu akampata na akamponya. Sasa hiyo inakuambiaje ya kwamba kama huyu alipona after 38 years, ai, hata mimi nitapona. Mwanamke alikuwa anamwagika damu, alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Siku moja akajiambia, nikinguza nguo ya Yesu nitapata uponyaji. Akanguza na akapata uponyaji. Hiyo ningekuambia kama kuna damu inatoka mahali, kama kuna kidonda kimekataa kupona, kama Unamwagikwa na damu. Kwa sababu kuna watu wengine unapatanga akianza akifika siku zake za mwezi, akifikisha damu yake inamwagikanga mpaka anaambiwa hospitali hana damu, ama anaanza kukua na kizunguzungu. Hiyo ni kukuambia, unaweza iambia wewe damu utatoka normal in the name of Jesus, na itaanza kutoka normal. Sema amen. So wakati ambapo Biblia imeleta hizo testimony, Mungu ameweka hizo testimony kwa sababu yangu, kwa sababu yako, ili ujue ya kwamba ninaweza nikapona. Mungu akuponya katika jina la Yesu. Nasema siku ya leo utapona kwa jina la Yesu. Sema nitapona. Sema nitapona kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo ugonjwa haitaniua. Sema hiyo ugonjwa haitanimaliza kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Unajua wakati mwingine watu wanaenda hospitali na daktari anakuambia huu ugonjwa wako hatuwezi pata dawa. Wakati mwingine anakuambia hii ugonjwa huwa haiponi. Hiyo haimaanishi haiwezi ikapona. Inamaanisha lazima akili yako ibadilishwe. Utazame kwa mtazamo wa mtu aliyeokoka na mtu aliye na Mungu. Romans chapter 12 verses 1. Romans chapter 12 verses 1 to verses 3. Inasema hivi: I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Now, verses 2, kuna kitu inasema, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Now, kuna vitu nyingi za Mungu hauwezi ukaziona mpaka nia yako ibadilike, mpaka akili yako ibadilike, ielewe kile Mungu anaweza akafanya. Because let me say this, tatizo yetu watu wengi tuliookoka ni kwa sababu tunawaza kama watu wa kawaida. Common sense ni nzuri kwa mambo fulani, lakini kuna mambo mengine ukiapply common sense utaisha kama watu wa kawaida. Sema amen. Sema amen. Kwa mfano, mimi mtu akiniuliza nikiekelea mkono mtu ataponaje, mimi siwezi mueleza ukweli. So nikitumia common sense hakuna uponyaji inaweza kuja. Nikitumia common sense siwezi ekelea mtu mkono apone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana ninafaa nimpatie kitu, kama ni dawa ameze, kama ni shindano ni mundunge. Hiyo ni common sense. Lakini kwa imani nawekelea mgonjwa mkono na anapona. Maana Yesu aliekelea mkono watu na wakapona. Bwana asifiwe. Kwa maana aliwawekelea na wakapona, hata mimi najua ya kwamba nikikuwekelea mkono utapona. Tena Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote atakayeamini kwa jina langu ataokoka. Na wataweka wagonjwa mikono nao watapata afya. Watatoa pepo kwa jina langu. Sema amen.
So mimi ikikuja kutoa mapepo, mimi nimesimama kwa msingi moja tu ya kwamba Yesu aliniambia nitatoa pepo kwa jina lake. So kama uko na pepo hata leo itatoka. Niseme amen. Kwa wale ambao wako na mapepo yatatoka leo, kwa maana Yesu anasema kwa jina langu watatoa pepo na itatoka. Mark chapter 6 verse 13. Biblia inasema wakawapaka mafuta wengi, wakatoa pepo na wakaponya wengi waliokuwa na mapepo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakapaka wengi mafuta, wakatoa pepo. Wakapaka wengi mafuta, wakatoa pepo. Praise the Lord. Chapter 6 verse 13. Kuna mapepo ingine haiwezi kutoka ndani yako mpaka ipakwe mafuta. Okay, inasemaje? Inasema, and they went out. That is Mark chapter 6 verses 12 and 13. And they went out and preached that men should repent. Verse 13. And cast out many devils and anointed with oil many that were sick and healed them. Sema amen. Sema amen. They casted many devils out. They anointed many that were sick and healed them. Kuna magonjwa ingine haiwezi toka mpaka uwekwe mafuta. Bwana asifiwe. Na wengine hata ninakuweka mafuta na narudi na kupatia chupa ya mafuta na kuambia hii jipakange asubuhi, mchana na jioni. Ukiona ni uganga unaacha. Unakufa kama mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Mimi nauliza, kama daktari anakupatia dawa na anakuambia hii meza 1 times 4 na una meza hata ingine mpaka uamuke usiku saa 6 umeze na unaamini utapona, kwa nini nisikupatie anointing na upone? Uchukue asubuhi jipake, mchana jipake, jioni kabla hujalala jipake, saa 6 uamke ujipake. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema wakafanya nini? Wakatoa pepo kwa watu wengi, and they cast out many devils. Wakatoa pepo wengi. Kwa hivyo kuna watu wanaekangwa mapepo nyingi. Mapepo nyingi. Siku moja tumeenda kuhubiri pale Kamae. Unaona kasichana kadogo namna hii. Ukikanguza ukianza kukaombea unaona kanafanya hivi. Unajua kamewekwa pepo ya mkwato, sorry, ya wanaume. Ako ni ya wanaume. Kingine ukinguza we, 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 kanaanza kumbweka kama umbwa. Pepo wengi. Sasa na wengine wamewekwa mapepo ya kuhangaika tu, mapepo ya umaskini, mapepo ya kutafuta vibarua. Kibarua si mbaya, lakini ikiwa wewe ni mtu ambao uko Nairobi zaidi ya miaka 6 haujawahi pata kazi permanent ama ukaweka kazi yako, kuna pepo ya kutolewa hapo. Hakuna vile utakaa hapa Nairobi hii kila siku ni kibarua, kibarua. Wewe ni kubahatisha. Hata kanisani unakaanga umeshikilia simu namna hii. Ukipigiwa utoke Mungu akikuongelesha. Wewe uone uko na mapepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani simu yako, umekuwa mtumwa wa simu yako mpaka ukae umeikalia ama umeishikilia namna hii. Yaani mpaka kwa service ukange umeishikilia hivi. Hey, unajua naweza pigiwa nikose kibarua. Yaani hiyo pepo lazima leo tuikemee. Mungu akupatie kazi permanent na uweke kazi yako. Tuseme amen kwa nguvu. Unajua kusema amen unamaanisha pastor nakubaliana na wewe nitapata kazi siku ya leo. Tuseme amen tena. Tuseme amen tena. Wangapi unaamini Mungu anaweza kukupatia kazi yako? Wacha kazi ya mtu, kazi yako. Unaamini? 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 Kuanzia leo Mungu akufungulie mlango.
Kuanzia leo Mungu akufungulie mlango. Sema amen. Kutoka kwa kazi kidogo Mungu akupatie kampuni katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa sababu kuna watu hapa ni mahangaiko tu. Wewe ukiangalia maisha yako, hiyo miaka uko nayo, ukiendelea kuhangaika hivyo utarudi nyumbani ukizeeka hauna kitu. Hiyo miaka uko nayo tu. Lakini Mungu akikupatia upendeleo, Mungu akikubariki, Mungu akikuondolea roho ya kuhangaika Nairobi, mimi nakuambia utarudi nyumbani wakati ambapo uko sawa. Sema amen. Sema amen. Hata kuna mtu saa hii nakuhubiria saa hii, shetani anakuambia kwamba wewe vile nakuona sasa utarudi ushago. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Kuna watu wengine saa hii unaona vile mvua imenyesha, ameanza kupiga hesabu, na nikipanda mahindi na ningojee si ni miezi 3 tu nitakula. Sasa ni mapepo ya kukutoa Nairobi. Hapa ndio wengine wanafanikiwa. Wewe pepo inakufukuza, inakutoa mahali pa baraka. Mungu akuondolee hiyo baraka, akuondolee hiyo kipepo. Sema amen. Sema amen. So kuna watu ambao hawajielewi na wanaishi maisha ambao sio yao, na si kwa sababu Mungu hana nguvu, lakini ni kwa sababu hawana imani na neno linalohubiriwa katika madhabahu. Ndicho nimekuambia usikubali kwenda kanisa kama mtalii. Ukienda kwa kanisa, kuwa na kalamu, karatasi, andika mistari. Ukirudi nyumbani ukianza kuomba, omba na hiyo mistari katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen tena. Yaani amen kumaanisha next time nitakuona utakuwa na kalamu na karatasi. Eh? Ati? Ati haya nilikuwa nimesahau. Sema amen. So, kwa sababu gani? Ukiona mtu yeyote amefanikiwa ndani ya Mungu, ni lazima aamini vitu vyote ambavyo ni nzuri na ni vya kweli vinahitajika viandikwe. Uandike hapo ndio ukiri. Sema amen. Ya, ukiomba unamwambia Mungu kulingana na Biblia katika kitabu fulani, chapter fulani, chapter fulani na mstari fulani, unasema ya kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, yaani unakiri, you confess until the word of God gives you fruits. Sema amen. Sema amen. Hebu tuende kwenye kitabu cha James chapter 5 verse 13. James, Kiswahili ni kitabu cha Yakobo. James chapter 5 verse 13. Mstari wa 13 inasema, is any among you afflicted? Let him pray. Let him do what? Hebu Kiswahili inasema namna gani Kiswahili? Je, kuna yeyote anayeteseka katikati yenu na afanye nini? Na aombe. Tuko James chapter 5 verse 13. Kuna Mswahili hapa? Kuna Kiswahili? Mtawahi fika nyinyi? Mimi nataka tuelewane na hiyo Biblia hapo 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 Kiswahili. James chapter 5 verse 13.
Biblia inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka.
Tuko hapo A. Is any among you afflicted? Let him pray. 13.
5:13. Si ndio hiyo?
Ndio hiyo nimesema usome E. Ama Kiswahili haieleweki.
Hii haina.
Hebu soma E yake.
Hii haina.
Swali la kwanza. Si hapo iko na swali ya kwanza.
Hapa haina.
Hebu soma, hebu tuone kama ni swali ama si swali.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe.
Sasa hiyo unafaa kusoma mtu wa kwenu amepatikana mabaya. Haijaweka kwa question mark.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe.
Ehe. Biblia inasema hapa anauliza swali. Mtu wa kwenu amepatikana mabaya. Alafu inapeana jibu na afanye nini? Aombe. Na afanye nini? Ajishike hivi. Watu wengi mambo ikikuwa mbaya anajishika hivi. Anajimakia hivi. Biblia inasema kwamba Kiswahili kingine inauliza, je, kuna yeyote anayeteseka? Na aombe. Yule ambaye anateseka, yule ambaye anapatwa na mabaya, na afanye nini? Na aombe. Sasa pastor akiitana maombi, watu wanasema nini? Ai, mimi sijui kuomba. Sasa wewe utakaa na mabaya. Utakaa na nini? Licha ya kuwekelewa mkono na mchungaji, utakaa na mabaya. Kwa sababu gani? Mungu amesema kwamba je, katikati yenu kuna mtu anayeteseka? Je, katikati yenu kuna mtu anaye amepata mabaya? Na aombe. Biblia haisemi na aombewe. Afanye nini? Na afanye nini? Aombe. So, wakati ninakuita hapa, nakuita tufanye ombi kwa kukubaliana. Maandiko yanasema hivi in the book of Matthew chapter 18 verse 18, inasema ya kwamba mahali wawili ama watatu waliokusanyika kwa jina langu, niko katikati yao, na lolote watafunga hapa duniani na mbinguni litafungwa, na lolote watafungua hapa duniani na mbinguni itafanya nini? Itafunguliwa. So ninapokuita maombi, tunafanya reinforcement. Sema amen. Mwambie mwenzako ukiitwa maombi ni reinforcement. To reinforce. Tukubaliane. Kuna wakati kwa hiyo maombi naambianga watu shikaneni wawili wawili, ombeaneni katika kama Friday deliverance ilifanyika hapa kwa watu kushikana tu mikono, watu wanaombeana tu, mapepo ikatoka. Sema amen. Sema amen. Yule pepo ambao hauna nguvu juu yake, dada yako, ndugu yako, mnaweza shikana mkaomba. Sema amen. Sema amen. Is any among you afflicted? Let him pray. Sasa watu wengi, they don't want to pray. Wanataka kuwa na furaha, wanataka kuwa na amani, but they do not want to pay the cost. Sema amen. Sema amen. Hawataki kulipa gharama yoyote, anataka tu ni masaa ya kuomba. Na ndio naona ya kwamba watu wengi wa kutakabalazika bahada, watu wengi ambao wameokoka wako na matatizo kwa sababu they do not follow the laid down principle. Mungu amesema ukiwa umepatikana na mabaya, omba. Unateseka, omba. Sasa badala ya kuomba ni story ya kueleza watu. Unaeleza mtu. Unajua saa nyingine unaweza ukaeleza mwenye anakuroga. Unamueleza, anakuonyesha, oi pole. Kwa roho yake anasema bas, dawa yangu imefanya job. Angalia mwenzako muulize, wewe unaelezaga nani? Unaweza eleza mtesi wako. Anapiga simu haraka haraka anasema okay, dawa imefanya. Dawa iko sawa. Praise the Lord. Sema washindwe. Sema washindwe.
So ninapokuita maombi na kuita tufanye nini? Reinforcement. Sema amen. Hata wakati kuna shida, wakati wa riots, unaonanga askari wanatumwa mbanji fulani, wanakuja wanafanya, wanalemewa, wanaitisha reinforcement. Sasa mimi nikikuita maombi, nimekuita to reinforce. Sema amen. Huyo pepo ambao amefanya hauwezi ukapata kazi ya maana miaka 6 down the line, tukuje hapa tu combat, tupambane na yeye mpaka akuachilie katika jina la Yesu. Na vile unaniangalia utainuka. Nasema vile unaniangalia utainuka. Sema nitainuka. Sema nitainuka kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Now, in the book of Job 22, Job 22 verse 28. Job 22 verses 28. Job 22 verses 28. Job 22 verses 28.
Biblia inasema hivi: nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga
Hebu tuanze mstari wa 27.
utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Aya, hebu tuanze 26 to 28. Up to 29. 26 to 29. Na uende pole pole tu.
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Hebu isome kwa ufasaha.
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
Ndipo utakapojifurahisha katika mwenye enzi
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Utamwomba yeye naye atakusikia,
Wakati unainua uso wako kumwelekea Mungu, utamuomba yeye naye atakusikia,
nawe utazitimiliza nadhiri zako.
nawe utazitimiliza nadhiri zako,
Nawe utakusudia neno,
nawe utakusudia neno,
nalo litathibitika kwako,
nalo litathibitika kwako,
na mwanga utaziangazia njia zako.
na mwanga utaziangazia njia zako. 29.
Hapo watakapokuangusha
Hapo watakapokuangusha utasema
utasema, kuna kuinuka tena.
kuna kuinuka tena.
Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa.
Unaona Biblia inasema kwamba wakati watakapokuangusha nawe utasema kuna kuinuka. Kwa hivyo kuna watu huangusha wengine. Kuna watu huangusha watu kwa biashara, kuna watu huangusha watu kwa ndoa, kuna watu huangusha afya ya watu. Wewe unapata huyu mtu ni mgonjwa, si kwa sababu ni mgonjwa, kwa sababu ameangushwa na mchawi. Kuna mtu ambao ako na tabia nzuri akitoka ndani ya ndoa, lakini akiingia tabia inaoza. Kwa sababu huyu ni kuangushwa, ameangushwa na mchawi. Ukipata mwanaume mzuri, ukipata mwanamke mzuri, awezi akakaa. Unapata akikuacha na aende amechukua mwingine, ndipo unasema, watu wanakuuliza, na kwa nini uliacha huyu jamaa na vile huyu jamaa ni mpoa? Kwa nini uliacha huyu mwanamke na ni mwanamke mzuri? Unaona kule amekaa, mapenzi iko sawa, kila kitu iko sawa, hata hiyo yenye ilikuwa inakosa kwako yote iko sawa. Huh? Lakini wewe wakati aliingia tu kwako, uliangushwa, ulitupiwa mapepo, uliwekewa roho, uliwekewa pepo fulani.
La kuangusha. Biblia inasema hapo watakapokuangusha na wewe utasema kuna kuinuka tena. Sema amen. Sema amen. Sasa wengine unangojea tu pastor akuambie utainuka. Hapana. Ni wakati wa kujiambia kuna kuinuka tena. Na kuna watu wako hapa wameshaangushwa na uchawi, lakini leo nasema utainuka tena. Nasema utainuka tena. Sema nitainuka tena. Lakini lazima uombe ili kutoa mateso katika maisha yako. Maana kuna watu wako hapa, usiku ukifika uwezi ukalala. Ndio utaenda ukifungua biashara utaanza kulala. Kuna mjamaa mmoja najua alikuwa na kanduka mahali, ulikuwa unampishia nduka aki amelala kulala hivi. Na kanduka unaona ni kuisha kanaisha tu, ni kuisha kanaisha. Lakini jamaa ukimpisha hivi unampisha unampisha, akiamuka amemwaga mate na ni mchana. Unashinda huyu alilala wapi usiku? Watu wameangushwa. Sema, inua mikono yako, sema nakataa kuanguka. Sema nakataa kuanguka. Hata hiyo kuinua mikono vile unainua umeanguka wewe. Hebu inua mikono sema nakataa kuanguka kwa jina la Yesu. Unaona mtu anajaribu kuinua mikono inashindikana, yaani unajaribu kuinua hivi. Tumesikia huyo sister anasema alitoka akikuja kanisa akajipata ananunua nyanya Githurai 45. Si uliniambia? Akaniambia aliketi chini akajiuliza ni nini nilikuwa naenda kanisa. Unaweza tueleze hiyo story yako kidogo? Unajua hao watu wanaona kama ni story. Unaweza ukashikwa na watu. Sikuje tu tueleze hiyo story kidogo. Tueleze tu kidogo tu. Utuambie vile kulienda. Unajua ametoka kwa nyumba ameoga. Kuja tu, kuja tu. Ametoka kwa nyumba ameoga. Amepanga kabisa naenda kanisani. Lakini amejipata Githurai 45. Kuja tu tueleze. Wewe unajua saa ingine tukiongea kuhusu hii maneno, watu wanaona pastor wewe unacheza na akili yetu. Kuja tu hapa. Kuja utuelezee hapa. Hapa tu. Simama tu hapa. Wewe kwanza tuambie jina lako, alafu sikae mbali sana na mimi, kwa hapa karibu. Hapa utasaidika. Sasa hebu tusalimie kwanza, utuambie jina lako na utuambie kuliendaje.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Mary Ndindi.
Weka karibu ndio wakusikie. Weka mic, tunasema weka mic karibu.
Enyewe niliamka, nilikuwa na yule dadangu alinipata kwa kazi, akanielezea mambo ya hapa kanisani, akanielezea mahali iko, tukaelewana, akaniambia he, na si utatutembelea Sunday. Nikamwambia nitakuja. Siku ikafika, nikaamuka, nikamwambia nitakuja second service. Nikamwambia nitakuja ya kwanza ndio niende nikafungue kazi. Akaniambia venye tu utanini, lakini naomba ukuje ya second ndio ukombolewe. Nikamwambia sawa, nitakuja. Mimi niliamka tu nikajiandaa vizuri, nikakunywa chai, nikaamka, nikaanza safari sasa ninakuja. Naishi hapa Mukuyu Road.
Unaishi tu hapa karibu.
Hapa tu karibu Mukuyu Road. Nikapita mbele, sasa nikifuata direction venye alinieleza. But nilijipata nilipita Family Bank. Kaenda nikaingia tuktuk, nikaenda Githurai.
Ulikuwa unaingia tu.
Sometimes nikienda Githurai naingianga tuktuk. Sasa nikajipata nimefika kwa nyanya, nauliza John, nyanya imefika ngapi? Sasa kushika simu ulikuwa umenicall, ulikuwa umenipigia simu
Hiyo sasa.
ukaniuliza utakaa? Nikamwambia nitakuja saa 4 nitakuwa hapo. Saa 5 na dakika 20 ndio nilikuwa Githurai. So nikaangalia.
Unapata unauliza zimefika saa ngapi?
Sasa kuangalia ulikuwa umenipigia, nikashindwa Githurai naenda kufanya nini? Na sikuwa na pesa ya nyanya. Nikakaa tu hapo, lakini dakika kidogo nikapiga simu nikapata pesa. Nikanunua nyanya nikakuja nikafungua kitu saa 9. Ile saa 9 ulikuwa unaniambia ndio nikafungua kazi hiyo masaa. But hiyo masaa nilikuwa Githurai, sijui nilikuwa nafanya nini.
Pata tu umeenda.
Nilijipata huko.
Si unaona sasa ndio nasema. Unajua unaweza shikwa na watu wanakupitizia. Unajua huko kwetu kuna kitu inaitwa ngati. Ngati unapoteanga, yani ni kitu inakupotezanga tu.
Unapata wewe hujui unaenda wapi, lakini unaenda tu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Unawekwa kitu, unapitanishwa na ukombozi wako. Praise the Lord. Mungu asaidia. Vile umefika leo utaona. Sio bike.
Amen.
Mpige huyo dada makofi. Ndio hapo Biblia imesema hapo watakapokuangusha na wewe utasema kuna kuinuka tena. Sema amen. Ndio ninakuita wiki hii tukuje hapa tuambie shetani, uliangusha baba, uliangusha mama, hakukaa kwa ndoa, lakini mimi nitakaa katika jina la Yesu. Sema amen. Na kama si wewe, ufunje hiyo mahangano isije kusumbua watoto wako. Praise the Lord. Praise the Lord. Na wengine uko unaona munaendelea vizuri, lakini shetani ametime mahali fulani. Kuna pahali amepangia hapo vile mtakuja kusumbuana. Sema nakataa kusumbuka. Sema nakataa kusumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Na mimi nakuombea baada ya siku ya leo kwamba Mungu atafanya jambo, watu watasema huyu si Mungu, ni kama ni shetani huyu, ni kama ni majini. Kwa kwetu anasemanga ninaona huyu ni kama siku hizi ako na majini. Wangapi kwenu wanasemanga majini? Wewe huwezi kwetu. Kwetu wanasema huyu unaona siku hizi bure ako na majini. Sema sio majini. Siongea kwa nguvu, sema sio majini. Sema sio majini. Ni Yesu. Sema ni Mungu amenisaidia kwa jina la Yesu. Watu, kuna kitu ambacho shetani anaweza kukuwekea katika maisha, ukakuwa mtu wa kuhangaika, ukawa mtu ambao hauwezi ukatulia mahali pamoja. Maisha yako ni ya kuhangaika tu. Kila pahali ambapo unaenda unanuka mafi. Kila mahali unaenda unanuka mafi. Kuna watu wengine unapata ukienda, kuna jamaa moja alikuwa ni mwanariadha hawa wa long distance, actually wa marathon. Na jamaa anaongoza, anaongoza, anaongoza. Akiwa mbele ya watu, ako mbio kabisa na ndio anaongoza. Alikuwa anasema, alikuwa anafika mahali anasikia ni kama amepatwa na haja kubwa na ni kama anataka kuhara. Sasa unajua ako mbio, ako mbio, ako mbio. Haya, naona we kitambo nifike huko mwisho nitajiaria. Jamaa anatoka nje ya race akajisaidia ndio akuje. By the time anamaliza na kurudi, watu washamaliza hiyo story. Yaani shetani, na si mara ya kwanza na si mara ya pili, unawekewa roho ya kuharisha. Kuna jamaa moja alikuwa akipewa appointment, akifika tu watu wamepanga laini, anasikia tumbo inaanza kumsokota, tumbo linasokota, tumbo linasokota. Hey, jamaa anaona hapa nitajichafua kwa laini. Jamaa anaamua akajisaidia. Anaenda anatafuta choo, anatafuta, by the time anarudi anapata bosi ametoka. Amesema huyu mtu ajue alikuwa anakuja kufanya nini. Akaona hii kitu si ya mara ya kwanza, si mara ya pili. Why? Kwa nini? Kwa nini ni mimi tu tumbo langu linachafukanga? Mwingine vile vile alikuwa akipata kazi anaambiwa kuja kesho ama kuja next week. Hiyo siku alikuwa akuje, anapatwa na usingizi tu. Usingizi, analala, analala, anaamka the following day. Siku ya interview ilikuwa leo, analala leo, analala jana, leo anashindwa kuamka, the following day ndio anaamuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naaminia mtu hapa leo, God is going to make a way for you in the name of Jesus. You're going to overcome that demonic resistance. Sema amen. Hebu simama kwa miguu yako tu.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana. Baba unaweza, ewe Baba yangu unaweza, Baba yangu unaweza, ewe Baba yangu nakuinua Yesu, ewe Baba yangu nakuinua Baba, unaweza, ewe Baba yangu Yesu uinuliwe, ewe Baba yangu unaweza. Hebu inua mikono yako tu dakika moja mbili, mwambie Bwana unaweza. Na kuna kitu ambacho unamuomba Mungu. You are telling the Lord, Lord, intervene in my case, intervene in my life, intervene in my life. Ingililia kwa maisha yangu, ingililia kwa maisha yangu, nipatie ushindi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unaweza. Inda la baba baba baba, rinda la baba baba shala baba. Father, I worship you. Father, I give you praise. Father, I exalt your name. Lepo katalabagada, riba ganderebo shalababa, rimba lokasuruba shalababa. My Father, my God, you are able. My Father and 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 my God, you are able, God. You are able, God. Indolobo shalababa, rambalaboboza, rindelebo salababa, sendalabalababa. Somebody open your heart. Somebody open your lakobasodialaba, randelebo shalababa, rimbalababa, ramboloko salababa. In the name of the Lord, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody open your heart. Talk to God. Open your heart. Open your heart and talk to God. In the name of the Lord, He is able. He is able. He is able to change your life. He is able to change your life. He is able to change your life. Gelula bashala baba. Rabola gadaba. Ragandeleboza. Lemboloko salababa. There is no situation that is too hard for you, Lord. In the name of the Lord. Wewe uliyesema na Yeremia na ukamwambia ya kwamba kwako hakuna jambo lisilowezekana. Lebogada ragandelelos rendelebo shalababa. Somebody pray. Mtu aombe tu, mwambie Bwana, I know that you are able. I know that you are able. I know that you are able. I know that you can change my situation. I know that you are a situation changer. Lord, I know, I know, I know that you are a situation changer. You can change my life. You can change my situation. In the name of Jesus.
Unaweza ukasaidia maisha yangu, unaweza ukaniondolea hii tatizo, unaweza ukanisaidia Bwana. Somebody pray. Mtu aombe, mtu aombe tu, mwambie Bwana, siku ya leo ninajua nimemwaga machozi kwa sababu ya hali hii, lakini najua wewe unaweza ukapanguza machozi yangu na ukaondoa hili tatizo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Talk to him, talk to him, talk to him, talk to him. Jesus, Jesus, you are able. Jesus, you are able. Jesus, you are able. Jesus, you are able. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. In the name of Jesus. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Mtu aombe, mtu aombe, mtu aombe. Hiyo hali ambayo inakaa kama ni permanent katika maisha yako, in the name of the Lord, it is like your problem has been programmed to sit on you perpetually. Command that devil na uiambie katika jina la Yesu, today enough is enough. In the name of Jesus, every witchcraft spell, every witchcraft spell, kila uchawi uliozungumzwa juu ya maisha yako, command that devil to die. Command that devil to release your life. Command that curse to be broken over your life in the mighty name of Jesus. Prayer, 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 prayer. Rika parabazana, rika porogozaria, zerebo baba baba, riparaba baba baba, repezereboza, ripozoroboga, repozaraba baba. In the name of Jesus, in the name of Jesus, kile kimezuia wazazi hakitanizuia. Kile kilichozuia wazazi hakitanizuia katika jina la Yesu. The anointing of the Holy Ghost is coming upon my life. Rikatorebo shalabaha, rikaterebo zalibababa, repo zoroko sorababa, rabo shadababa, riba zonda la baba baba, ribo zoroko shalababa baba, rita la baba. Usijifanye unaomba tafadhali. Just pray for yourself. Ninakuhurumia ukiwa unajifanya unaomba tu and you are just looking around and you are wewe unangojea tumalize kuomba. Just pray for your life. Pray for your life. Pray for your life. Omba tu, mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Pray. Pray. Let that devil know that you are tired. Let that devil know that you are tired. Kila nguvu ambayo imekukalia, whatever has sat on your life, whatever has sat on your life, whatever has sat on your family, command that devil. Let that devil know. Let that devil know. Let that devil know. Let that devil know. Let that devil know.
Let that devil know. Let that devil know. Let that devil know that you are tired. You are tired. Kuna watu wanafunguliwa tayari katika jina la Yesu. Kuna watu wanafunguliwa tayari. Kuna neema inakushukia usiku wa leo. Kuna watu neema inakushukia right now. Rekapola baba baba. Repotoroboa. Repona barabara. Pahali huko kuna moto, kuna uwezo wa Bwana. Power is on your life. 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 Whatever that has sat on your life, kile kilichokukalia kikuachilie katika jina la Yesu. Chochote kimekalia opportunity zako, chochote kimekalia opportunity zako, komola bakada, command that devil, command that devil, command that devil, command that devil. Rikapala baba baba, reboloka baba, rebola baba baba, repola baba baba, repora baba baba, ripara baba baba, ripara baba baba, ripara baba baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu,